Kama MSF ama Madaktari Wasio na Mipaka ama Doctors Without Borders. Shirika yetu tuna respond kwa emergency cases. Sawa sawa. Emergency ni kama gani? Rape, watu wa rape tunajulikana kama watu wa rape. Na rape inaweza tendekea mtu yoyote, haibagui we ni maskini, haibagui we ni tajiri. Rapist ni rapist. Hello, tuko pamoja pale nyuma? Sawa? So mtu yoyote ambaye amerepiwa, awe ni mtoto. Sawa? Na rape si lazima ushikwe nguvu kwa nguvu. Tunaelewana? Kwa sababu unaweza pata uko na relationship ama uko kwa job, umesikizana na msee mmoja, alafu kuna wasee wengine wanakaa pia. Si ulikuwa umeelewana na msee mmoja, alafu wasee wengine wanakaa? Hiyo ni rape kwa sababu makubaliano ilikuwa kati ya watu wawili, alafu wengine kombi wakakaa. Si ni kweli? Hiyo ni rape, sawa?
Kwanza nimepoteza mabeste wengi kulingana na rape. Mambo mingi, wanaumia, wanapigwa, wanaekwa machupa, unaona mavitu mingi zinafanyika. Lakini kimimi naogopa.
History ya mental health inaweza fanya unakosa kukula. Na si ati juu una njaa, ni juu udai. Hadi udai kuoga. Hadi unaingia kwa madredi serious, ndio? Na yote ni mental. Na unacheki venye tu the same way wasee wanadedi na cancer. Ndio wasee wengi sana wanakuwa affected na mental health. Unapata ati msee tu hadi anatuzopa anajimada. Hii story ni serious, si ndio?
Sasa ni mogoka tu 24/7.
Eh?
Mogoka tu 24/7.
Ume?
Mogoka.
Mogoka tu mchana tu wewe tu.
Na pia kuoga pia lazima uoge utakula. Na watoi watakula.
Watu wote ni
Siwezi enda kuoga niwe smart na sijui hata akili yangu haijakuwa sober.
By the way. Kama hapa hivi si safi. Hakuna kitu kingine inaweza, si ndio?
Nimepitia vitu mingi. I've suffered. I've taken everything which a sufferer can take. I'm a sufferer before. Dawa hizo mingi nimetumia, lakini at last zimekuja zimenidhuru. Nimechomeka. Nimezaa mtoto na operation ikafunguka. Yani nimepitia tu vitu mingi. Mama akapasi, sasa nikazidi kukaa base.
So nyi huwa mnakaa base, maisha yako ni ya streets, venye unajaribu kutuambia.
Sisi ni wa street.
Si ati tunakuja kuwapeleka Mathare, si ati mmefiat, sawa sawa, tuko poa, tuko poa, but kila mtu, hata mimi mwenyewe huwa nahitaji mtu wa kuniongelesha, unaona? Kutaka mtu wa kukuongelesha si ati umefiat ama sijui utapewa sijui nini. Kutaka mtu wa kuongelesha inamaanisha mtu anakusaidia uendelee vizuri kiakili before ufanye nini? Fiat. Unajua unaweza fiat? Unajua hivyo? It's very possible. Na si ati inachagua, mtu yoyote anaweza fiat. Mimi naweza fiat. Nikikaa hapa nijistress na kitu, nitafiat. Na hii kitu inaenda na time. Kuna vitu mingi za kuongelea, kuna stories za rape, kuna stories za GBV. Unajua GBV? Unatandikwa na unakaa tu hapo. Yeah. So hizo vitu zote pia sisi tunafundisha because hata hizo ndo zinafanya unapata shida ya akili juu ya stress, unafanya mtoto wako agrow poa. Unajua ina cause pia shida kwa mtoto. Unazaa mtoto, saa ya kutembea hatembei, saa ya kuongea haongei, kumbe ni wewe juu vitu unafanya nini? Unafikiria. Sawa sawa.
Nataka kuambia kitu moja. Unajua chenye unafikiria ndio utafeel na ndio utabehave, si ndio? Chenye unafikiria kwa akili ndio utafeel na ndio utabehave. Ukifikiria maybe kuna mtu akupendi, utafeel inferior, si ndio? Na ukiona huyo msee utakuwa una behave very, unasikia vibaya, si ndio? So kitu ya kwanza ya mental health ni kucontrol venye unafikiria. Venye unafikiria tu. Kwa sababu kila kitu iko hapa. Kila kitu iko hapa. Hata kama situation yako iko aje, kila kitu iko hapa. Kwa sababu mara ya kwanza ukifikiria we ni loser, utadu nini? Utabehave kama loser, si ndio?
Kama wewe ni master, utatafuta. Lakini huwezi kuwa master kama hujafikiria wewe ni master.
Hiyo base haina raha pia. Unajua ukikaa hapo mihadarati mingi utatumia, vitu mingi utafanya, maisha yako hata hutajifikiria. Unaelewa? Utakaa tu maisha yako utakuwa usongi, nafikiria tu hapo base.
So unasema pia madawa inatumika na niseme aje kiakili, unadhani mihadarati pia inasababisha shida za akili?
Eh, obvious. Mingi juu unaweza pata mtu anatumia madawa mingi kuliko kiasi.
Kuliko kiasi.
Eh, atavuta bangi, atakula mamsi, magamu. Unaona ukitumia hiyo hata chakula ufikiri, kuoga ujifikiri, maisha yako imesimama.
Imesimama.
Unajua kila mtu ako na kila level ya maisha yake na maisha hazifanani. Maybe unaweza kuona maybe shida zako ni mingi kushinda maybe mimi na huwezi jua. Lakini story ni si kuangalia mashida tupimanie mashida. Juu maybe unaweza ona shida zako ni mingi, nikupatia zangu utasema hapana, acha nichukue tu zangu niendelee nazo, si ndio? Lakini story ni no matter where you are right now, unataka kwenda wapi?